Okay. Mpenzi mtazamaji, ilivyo kawaida siku ya leo ni Alhamisi na ninaye mchungaji Collins ndani ya studio. Pastor, karibu.
Asante.
Tukianza tu tufungulie kwa maombi.
Wacha tuamini. Baba, kwa jina la Yesu, asante kwa siku ya leo ambayo umeifanya ya kwamba tufurahi na kushangilia katika siku hii njema ambayo umetupa Bwana. Na kushukuru kwa kituo hiki, na kushukuru kwa director, na kushukuru hata kwa watazamaji wetu wanao popote pale ambapo wanatutazama na kutufuatilia. Baba, tunaomba baraka juu ya maisha yao, tunaomba neema yako juu ya maisha yao. Hata ili jambo ambalo tunanenea Bwana tokea mwezi ulipoanza, tunaomba ya kwamba tunapoendelea kulizungumzia, suluhisho na jibu la maisha yao katika hizo ndoa litapatikana kwa utukufu wa jina lako. Tunapoanza Bwana, uanze pamoja nasi, na tutakapofika tamati tumalize salama kwa utukufu wa jina lako. Tutasema ni asante. Asante Jehova, tupe hekima, tupe maarifa, tupe usemi siku ya leo. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Amen.
Mchungaji, asante kwa kufika.
Asante. Nashukuru Mungu pia kwa ajili ya kukulinda na kukuhifadhi. Hatimaye tumepatana tena leo tarehe 13 mwezi wa 5. Sio kawaida na hatuwezi chukulia kuwa ni jambo la kawaida. Kwa sababu wengi wametamani lakini hawajafika. So kufika kwetu na kukutana tena ni baraka kwa Mungu.
Kwa kukumbusha tu mtazamaji, Pastor Collins anatoka wapi kanisa na nambari ya simu kama kawaida tu.
Asante. Mchungaji Collins anahudumu katika mji wa Eldoret, mtaa wa Huruma, maeneo yanaitwa Sungura. Kanisa ni Everlasting Christian Church. Unaweza kutufikia, unaweza nitafuta kupitia nambari ya simu 0714830245 au ufuatilie katika mtandao huu wa YouTube kwa kusubscribe jina Dr. LJ Media, na utapata habari nzuri sana zitakubariki.
Mchungaji, ilivyo tu kawaida, labda mtazamaji pia angependa mimi nimwambie jina langu kama kawaida tu ni mwana wa Enoch. Na leo tunataka tuanze kwa haraka sana kwa kuwa muda nao hauko upande wetu. Mchungaji, kuna swali lolote kuhusu mambo ambayo tulikuwa tumeshaongelea juma lililopita, ama umepata swali lolote? Kwa vile mimi niko na swali moja hapa.
Ningetaka tu kukumbusha mtazamaji wetu ya kwamba tulipoanza msingi kuhusu mjadala wa ndoa, akumbuke ya kwamba ndoa sio vitu vya mzaha, ni maagano kutoka kwa Mungu, ilihalalishwa na Mungu mwenyewe. So kwa hivyo sisi tunaingia ndani ya kitu ambacho kilishatengenezwa. Sisi ni wahusika tu kwa sehemu, lakini mwanzilishi yuko na ni Mungu. Kwa hivyo majibu yote ya matatizo ya ndoa hayatoki kwa mwanadamu tu vile tunafikiria, lakini yanatokana kwa Mungu, kwa sababu ndoa ni maagano.
Ndoa ni maagano.
Yeah.
Sasa na mchungaji, kuna watazamaji wengine walikuwa wanauliza, mbona tukaamua tu kuchakua topic ya ndoa?
Ha.
Ziko mingi, mbona nini ilikuchochea sana ukaona ni vizuri tukaweza kuongelea masuala ya ndoa?
Nashukuru. Hakika hata mimi mwenyewe nikiwa muombezi na pia mchungaji, nachunga kanisa, nataka niseme hivi, kama kuna mahali ninapenda sana kushikilia na kusisitiza ni maswala ya ndoa, kwa sababu mimi mwenyewe ni ushuhuda. Nilizaliwa, nikalelewa na baba tofauti. Baba yangu alikufa nikiwa sijawahi muona, nikaishi na ile maisha ya uchungu ya kuona baba ambaye si wako, lakini anakupitisha kwa maisha mengine saa ingine si mazuri, na nikaishi katika ile hisia ya kuona ya kwamba siku zangu sitatamani hata siku moja kuona ndoa ikivunjika. Na hilo ndio ombi langu kila wakati hata ninapokuwa kanisani.
Mchungaji, labda tu kwa sababu hii masuala ya ndoa pia imeweza kuathiri wewe mwenyewe.
Yeah.
Ni labda tu ukitueleza ni nini hasa ulikuwa unaona labda kwa maisha ambayo mzazi yako alikuwa akifanya, ukaona hakika ukipata fursa ya kuitwa baba, ukipata fursa ya kuwa nao mzazi, hauwezi fanyia watoto wako.
Jambo la kwanza ambalo huwa yani sijawahi lipenda ama niliona likitendeka mahali niliishi na singependa litendeke kwangu, ni vita katika ndoa.
Vita.
Vita katika ndoa. Mnapigana hadharani, baba na mama, mnapigana hadharani mbele ya watoto.
Na wale wamama wanasema mzee akimchapa kidogo hiyo ndio upendo.
Aibu kubwa sana. Hapana.
Ama hakuna kitu kama hiyo, ni watu tu kusema misemo zenye hakuna.
Kuna ile aina ya kofi ya upendo ambayo si mbele ya watoto. Wakati mmeenda kule ndani mahali penu pa kulala, hapo ndio unachuna kidogo, mnafurahishana tu kwa njia ile mzuri. Lakini hii ni mzee ametoka kazini, mumeanzana. Ni mke ametoka kazini, mumeanzana. Alafu sasa inakuwa mbaya sana, hata watoto wako wa ndugu, itaathiri masomo ya watoto wako hiyo tabia unayofanya kupigana na mke wako hadharani. Wamama, itaathiri huyo mtoto wako msichana hiyo tabia yenye unafurahia ya kwamba ni njia moja kuonyesha mume wangu ananipenda. Itaathiri huyo mtoto wakati atafika umri wa kuoleka, ataona wanaume wote ni sawa.
Labda ukatuambia tu kitendo ambacho uliweza kuona kikakuhuzunisha sana, ama hadithi tu moja kwa hapo tu,
Kwa sababu ya muda, nataka nisungumuze hiki kwa sababu ni mimi nilikishuhudia nikiwa kijana mdogo.
wewe mwenyewe.
Nikaona baba anachukua panga akaniambia, nitakata mama yako vipande mbili na nimuzike na nisahau. Nakumbuka hili anasema, mimi ndio peke yangu nilikuwa nimeamka hiyo usiku, kwa sababu kila wakati kungetokea vita na fujo kila wakati. So hata wakati wa shule ni usiku, mnaamuka usiku kwa sababu kuna fujo imetokea, mnaenda kuamua.
Ulikuwa na miaka kama ngapi wakati huo?
Wakati huo nilikuwa na umri wa miaka 13. Yeah.
Baba anashika panga, anataka kukata mama.
Kabisa. Anataka kukata mama.
Mama alikuwa amekosa nini yenye baba anashika panga?
Hakuna kitu wamekosana kubwa sana, ni chakula.
Chakula imefanyaje?
Yaani kwa sababu ya ulevi inafanya sasa baba akija anataka kile ameamurisha atengenezewe ndiye atengenezewe. Hataki kujua ni usiku wa manane, masaa ambayo haya si mazuri. Yeye hataki kujali hayo. Yeye anataka atengenezewe chakula na atengenezewe.
Bila anataka.
Iwe ni kuku, iwe ni nyama amekuja nayo katika hiyo hali, anataka atengenezewe. So hawezi kuambilika.
Yeye ndiye ameleta ama anataka tu mama?
Yeye ndiye ameleta. Hayo ni masaa karibu saa 8 usiku ama saa 7. Anataka apikiwe saa hiyo. Sasa ikawa inanichukiza kuona ya kwamba mama yangu badala apate amani katika ndoa, anapata machukizo. Na ni kwa sababu ya number 1, vita. Number 2, ulevi. Number 3, anasa ama usherati. Ni vitu vibaya sana katika ndoa. Na mimi huwa ninakaa na ubiri kwa lile kanisa ambalo nahudumu, naambia wenzangu ya kwamba ndoa yako usiifanyie mzaha. Mume wako anaweza kuwa si mzuri ndio, au ni mlevi, usimkatae leo kwa sababu nimehubiri. Anza kurekebisha pole pole, anza kutafuta katika huu mjadala wa masuala ya ndoa ambayo tumezungumza tangu tulipoanza. Kuna vitu ambavyo msikilizaji na mtazamaji wangu umekuwa ukifuata, na hatua moja hadi nyingine umeona kuna mahali hata wewe umekosea. Anza kurekebisha hapo. Hiyo ndoa itakuwa mzuri ajabu, utafurahia.
Tuseme wakati wewe unaona baba anashika panga, hiyo kitu ilikuathiri mpaka saa hii.
Yeah. Hadi leo.
Kama unaweza kumbuka na unatoa hiyo hadithi kana kwamba ni ya jana tu, hiyo ilikuathiri sana.
Siwezi sahau, siwezi sahau.
Kwa wazazi ambao wako na mazoea ya kufanya tabia kama hiyo, unawashauri waachane kabisa.
Tena sio tafadhali. Kama unataka hao watoto wako wawili watatu ambao umezaa na huyu mama wasome, waoe, waoleke, wakuwe baraka kwako. Ndugu yangu, mapema hii, hiyo silaha umechukua mkononi, weka chini. Afadhali utoke kwa hiyo nyumba, uende ukae mahali kwa mkahawa, ukunywe chai, utulize hasira, ama utafute rafiki yako ambaye atakufariji, atakutia moyo kwa njia iliyo nzuri, alafu urudi kwa nyumba baadaye kama umepoa, kuliko uchukue hiyo silaha umpige huyu mama ambaye haujaelewa kosa lake vizuri.
Labda ni kosa wewe ulianzisha mwenyewe, lakini kwa kujitetea unataka awe ndio mwenye makosa. Unachukua silaha unampiga nayo. Mwisho wa siku, ndugu yangu wewe ambaye unanitazama, mwisho wa siku hao watoto watakosa heshima kwako. Hao watoto hawatakuwa na hofu ya wazazi. Hao watoto atakapofika umri ya kuoa atajua mwanamke ni kupigwa ndio muelewane. Na kama ni msichana atakapofika umri ya kuoleka atajua wanaume wote ni lazima mupigane ndio amani ipatikane. Mimi nimeshuhudia watu wengi ambao ukiwafuatilia katika maisha yao, ukifuatilia maisha huyu dada katika hii ndoa, anakuambia mume wangu tunapigana kila wakati. Na ukiona watoto wao pia nao wanakuwa na hiyo the same same kind of yeah.
Wanapikana pia.
Sasa unapata huyu mtoto alisoma lakini hana nidhamu.
Ni wale watoto wa kuleta furuku kwa vile wamezoea.
Yeah. Sasa kama mtoto ameisha akiona baba anakunja ngumi kila saa 2 ya usiku akipiga mama, na mama naye pia anakunja skati vizuri, anashikana na mzee, wanaanza kuonyeshana ubabe wa mapigano katika hiyo nyumba.
Hiyo ni mbaya.
Hapo nataka niwaambie wenzangu wazee, wanandoa, munajiaibisha, na zaidi ya kujiaibisha munaharibu kizazi, munaleta laana kwa watoto.
Mchungaji, kwa hiyo line ambayo umeweza kusema, kwa vile kuna swali pia mtazamaji alikuwa ameuliza tu kwa hiyo njia tu, anasema ya kwamba iwapo mume na mke watakosa kuelewana, ifike kiwango kana kwamba mume anaweza taka kutoa uhai mke ama mke anataka kutoa uhai mume, ile nafasi
Aha, aha. Yeah. Aha. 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 Mhm. Mhm.
ya kusema waachane, yani mmoja aondoke, ni nzuri ama ni kuvumilia tu?
Mhm. Mhm.
Kwa vile imefika sasa, chenye kimebaki tu ni kifo,
Nataka kusema hivi. Aha. Unaona, katika ndoa imefika kiwango ya kwamba mama anasema nitakuua, ama mzee anasema nitakumalisha, na anatenda.
na anaua na anatenda.
Nataka niseme hivi, watazamaji wetu, kama mchungaji, sio vibaya kuchukua hatua ya kupumzika, lakini ujue ya kwamba hiyo ndoa yako utarudi ndani. Sio ya kwamba sasa nilimwachia wanawake, nilimwachia wanaume. Aa, hamukukuwa mnaelewana kwa sababu nyinyi wote mlikuwa mumepandisha sukari na chumvi. Kila mtu anataka kueleweka, kila mtu anataka kieleweke, yeye ndio kusema. Katika ndoa hakuna kieleweke, mimi ndio kusema, ama mimi ndio kusikizwa. Hapana. Wewe mume, ukisikia mke wako anaanza kuongea na yale maneno anaongea, aidha ni ya uongo ama ya ukweli, ukigundua haya maneno ni ya kweli, tulia, ondokea hasira kwa njia ya kutulia. Mama,
Aondoke kwa kutulia wapi? Hapo hapo ama aende wapi?
tulia kwa hiyo nyumba tu. Ukiona mume wako amekuwa kisirani kiasi kwamba inaweza pitiliza, wewe nyamaza. Ile kitu ambayo husababisha panga ama mauaji katika ndoa, bwana director, ni kwamba sasa wewe unaongea nami naongea, wewe unaongea nami naongea. Na kuna wamama wana tabia ya aina hiyo katika ndoa.
Oho.
Nipige sasa, nipige, si umesema wewe ni mwanaume, nipige. Tangu lini shingo ikabishana na kichwa? Mahali kichwa kinaona kikiwa kwa shingo, hata shingo likabaki peke yake haliwezi ona. Kwa hivyo kumbuka, shingo ndio linashikilia kichwa, lakini kichwa ndio kina macho, kichwa ndio kina masikio, kichwa ndio kina mdomo, kichwa ndio kina mapua. So wewe kama msaidizi, tukumbuke pale Edeni, in Genesis, maandiko yanasema Mungu akaona sio vema mwanaume aishi peke yake, atamfanyia msaidizi anayemfaa. Sio msaidizi asiyemfaa, msaidizi anayemfaa. Kumaanisha huyu mke, ndugu yangu, anakufaa. Kutoelewana ni sehemu ya maisha, lakini usiweke ya kwamba akianza kuongea unaanza kuongea, italeta panga. Namba 2, ndugu, ukiona mke wako ameongeza sauti, anapitiliza katika maongeo, wewe mnyamazie, tulia,
So ni vizuri kwa nyumba mtu kama anaona amekosewa anyamaze, ajielewe kwanza.
anyamaze. Ya pia yeye ana makosa yake. Basi nataka niseme hivi kwa wale ambao wanatusikiliza na wale ambao wanatutazama, Huwezi chukua kosa urekebishe na kosa.
Na wakati mtu ananyamaza na unaona sasa huyu ananyamaza nini, we pia ukasirike.
Na kunyamaza,
Sasa watu unakuta kwa nyumba wote mmekasirika.
kunyamaza sio upumbavu. Na kunyamaza, ukisoma Mithali, kunyamaza huonyesha huyu mtu ana hekima hata akiwa mpumbavu. Ukikuwa katika kongamano la wazee wengi na wewe ukuwe mwanaume wa kierere ambayo si mzuri, alafu upate wamenyamaza, hata wewe ukinyamaza pia utaonekana wewe una busara sana. Kwa hivyo wewe kama mzee, kichwa cha ndoa, wakati unaona mama ndiye anaongea sana, na nataka niseme hivi, mara mingi katika vita vinavyotokea katika ndoa utagundua majirani huja kusikiliza kile mama anasema, kwa sababu wanaamini kile mama anasema ndio ukweli, na hata wakati mwingine labda ni uongo. So wakati wanakuja kusikiliza, wewe kama mume na unaona wamejaa pale nje, rudi ndani, tulia. Kama hata uwezi lala, kama una gari, kama una pikipiki, ama una baiskeli, ama una vaa vizuri, toka nje, wacha akiongea, wewe enda. Ukishasikia umetulia, rudi nyumbani. Usiseme nimemwachia wanaume. Hakuna mwanaume umemwachia, mke ni wako. Nataka niseme hivi, hebu tuangalie katika Mwanzo mlango wa 2. Nadhani utakuwa tunaendelea na mjadala wetu tukisonga mbele. Mwanzo mlango wa 2, kuanzia mstari wa 24. Kwa hiyo mwanaume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Nao walikuwa uchi wote wawili, Adamu na mkewe, wala hawakuona haya. Walikuwa wao wawili uchi, wala hakuna aliyeona nini haya. Kwa hivyo mara mingi visirani hutokea na mahali pa wamekuwa sasa si wawili, ni mwili mmoja.
Mmoja.
Utasikia mara mingi kulingana na vile ile kiwango yenye nimeenda katika masuala ya ndoa na uchunguzi ambao nimefanya, utagundua wandugu ndio wanatangulia kusema, nimekuachia huyo mwanaume, nimekuachia hao watu wa kwenu waongeleshange hao, kama huwezi niongelesha, shida ikiwa kwa hii nyumba unakimbisha watu wa kwenu. Unaona, which means ameona kuna kitu mahali ambayo suluhisho la ndoa ama suluhisho la tatizo katika ndoa haliongezwi mtu wa tatu kabla hujaelewa tatizo, kwa sababu mtu wa tatu atakapokuja ataweza sikiliza pande moja na asisikize pande ule mwingine. Lakini mnapokaa pamoja nyinyi wawili, unajiuliza kidole changu kinauma, lakini unasikia ni kichwa kinafanya nini, kinaleta hiyo uchungu. So ukimeza dawa, kwa mfano kama ni Panadol, inapitia kwenye kinywa chako, inaenda katika koo, inateremka tumboni, alafu baada ya masaa mawili unasikia ile kidole imefanya nini, imepona. Hakuna vile utachukua ile dawa uambie kidole sasa jinyweshe mwenyewe, haiwezekani. So wakati mna kutoelewana katika ndoa, ona ni nani ana uzito. Kama ni wewe mume una uzito sana kwa sababu wewe ndio umekosewa, ongea kama ni kwa dakika moja, mke wangu, hata kama unakataa hujanikosea, mimi hapa na hapa umenikosea na sijafurahia, na unyamaze. Yeye ataona wewe ndio mjinga, ataendelea kuongea, lakini lile uliongea, majirani hata wakisikiza watasema na kweli tujawahi ona mwanamke mjinga kama huyu. So watarudi upande wa mke, watamkemea na atatulia. Na kama ni wewe mama ambaye umekosewa na unaona una ile uzito ndani ya moyo, mwambie mume wako, mume wangu, sijafurahia kitendo ambacho umenitendea leo, hata ingawa unasema hujanikosea, mimi hapa na hapa hujanifurahisha, umenikosea heshima. Basi wale wengine wenye watakuwa wanasikiliza watasema wewe mzee naye una tabia gani, umekosaje nidhamu? Nimeona wanaume wakipigwa hadharani mbele ya watu kwa sababu kile kitendo alichomtendea mke wake ni cha maudhi, ni cha kutamausha, na wanaume waliokuwa pale ama wamama waliokuwa pale wakamuingilia na kumvamia, kumpiga kwa njia ya kumrekebisha. Isifike hapo.
Na kuombea mtazamaji wangu isifike hapo. Kabla ifike hapo, haya mawaidha ambayo napeana katika studio hii ikusaidie uelewe ya kwamba hata ukinyamaza pia ni suluhisho la ile tatizo katika hiyo ndoa, kwa sababu uende unaongea maneno mingi na hayana maana yake.
Mchungaji,
Yes.
kuna hili tatizo. Kwa hiyo kwa huo mjadala tu ambao unaongelea kwa nyumba, unakuta ya kwamba mama aongeleshi mzee wake, akitoka nje ya nyumba
Aha. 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 Anaongea kwa furaha.
anaongea na majirani.
Mhm.
Unakuta mzee aongei na mama kwa nyumba, akitoka tu nje anaongea na majirani, wanacheka.
Aha. Aha. Aha.
Wakati anarudi kwa nyumba, hiyo furaha inapotea tena, anarudi kunyamaza.
Aha.
Ndio hiyo kunyamaza unaongelea, anyamaze ndani ya nyumba, akienda nje aongee, ama hii kunyamaza yako unasema ni gani? Kwa vile huenda itakuwa ni mazoea, anyamaze na achikute amenyamaza.
Mhm.
Sasa ikuwe ni mtindo wa kunyamaza kwa nyumba na aongee nje na akuwe namna hivyo.
Mimi nimeona watu wengi ambao kwa huu ushauri ambao unapeana,
Hiyo kunyamaza yako unaongelea gani hasa sana, mchungaji?
wakati wa kitendo ni mambo saa hiyo imeanza, unasikia sasa, oh, wewe ni mjinga, wewe ni pumbavu, wewe sijui ni nani. Mwingine anainuka na matusi mpaka anatusi watu wa kwenu ama watu wa kwao.
Hapo ibidi sasa ni nani atanyamaza sasa?
Basi
Mwenye anatusiwa
wewe ukiona mwenye anatusiwa akiona yamemlemea, ashuke chini, anyamaze.
anyamaze.
Lakini haimaanishi anyamaze na anyamaze kabisa, hapana. Anyamaze, achukue muda wake kutathmini katika lile tatizo lililosababisha ule mfurugo ama ile fujo.
Ongelea swala pia ya huyu mwenye anatoka nje anaongea, anarudi kwa nyumba ananyamaza.
Ya niko tu pale.
Hiyo ni tatizo, hiyo ni tatizo kubwa sana.
So wakati huyu amenyamaza, anapotafakari katika lile kosa, akigundua makosa yake, akubali kukaa na mwenzake waongee. Ukisoma maandiko inasema yule mwana mpotevu alienda akakaa, akatumia mali yote aliyokuwa nayo, akakula akamaliza, akaanza kushiriki na nguruwe. Lakini siku moja akajiambia, kwa baba yangu si kuna wafanyikazi wanakula, kunywa na kusasa, wanavaa vizuri, na mimi hapa nateseka.
Ninarudi.
Nitaenda nirudi kwa baba yangu, nimwambie hata asiniite mtoto wake, anifanye tu miongoni mmoja mwa wafanyikazi wake. Wakati alienda, alifikiria baba yake atamkataa. Alipofika baba yake akamwambia, mwanangu, umefanya vizuri, ulikuwa umepotea, sasa umerudi. Alikuwa amekufa, sasa amefufuka.
Fufuka.
Kumaanisha kurudi kwako katika kuongea sio makosa, sio makosa. Na usinyamaze dada hadi upigwe tena ndio uongee, na usinyamaze ndugu hadi tena kosa lingine lianze ndio uongee. Hapana, namaanisha hivi, wakati mmekosa kuelewana hapo kwa nyumba saa hiyo, ukiona wewe ndio una maneno mingi, nyamaza, ama wewe ndio unalemewa, nyamaza tu. Wewe ndugu ambaye ukifika kwa mke wako uongei, ukifika kwa majirani unaongea, ni tatizo unaleta kwa hiyo ndoa.
Hauongei. Unaongea. Hata mzee anafanya hivyo pia.
Yaani kwa watu wote, iwe ni mke iwe ni mume, ni tatizo unaleta. Nataka tusome mstari na tutaendelea. Kumbuka mtazamaji, kipindi chetu leo tunazungumzia sehemu ya mume, kazi ya mume katika ndoa. Na tumeanzia mahali pa fujo katika ndoa, kwa sababu mara mingi mwanzilishi anakuanga ni mume.
Mme ndiye anaanza vita sana sana. Kwa mara mingi tumeona wanaume ndio wanaleta vita sana.
Angalia, hata ukienda kotini kesi mingi si mwanaume ameleta, ni mama ameleta.
Mwanamke amepikwa, amechapwa.
Ni mama ameleta. Nini mbaya mama? Mume karibu aniue. Sio rahisi usikie mke karibu aniue ama mke amenifungia nje. Hapana, inakuanga ni mume amenifungia nje. Kwa hivyo leo tunataka tuangalie masuala yanayohusiana na jukumu la mume katika ndoa.
Bwana akubariki sana. Ni Mchungaji Collins wa kanisa la Everlasting Christian Church, mtaa wa Huruma, maeneo yanaitwa Sungura. Tufikie tu kwa kusubscribe Dr. LJ Media. Hapo utapata jibu la hiyo ndoa, au upige simu 0714830245. Nataka tusome mstari ambao utatupeleka mahali tunaenda sasa katika Malaki.
Na ukumbuke niko na swali lingine hapa.
Ya, nataka tuangalie tu mahali kidogo. Kuna jambo ambalo nataka nimpe mtazamaji wetu na kisha tuendelee kuhusiana na hayo. Fujo ya ndoa haimaanishi talaka. Nataka nijibu swali fulani pale. Kuna mtazamaji anajiuliza, sasa mimi nitapigwa siku zote, nitagombanishwa siku zote, si afadhali talaka?
Kuna huyu dada ambaye anataka hata aondoke kwa nyumba yake. Kwa sababu mchungaji, kumbuka huyu mwanamume maneno ya fujo.
Usiondoke. Hawachi.
Mwanaume imagine anakuja anaipa mahindi ya mke wake. Mama ameenda tu kidogo sokoni, anarudi, yani mwanaume anaipa mahindi bwana.
Aenda auza akunywe chang'aa. Na mwingine anauza aenda apelekee.
Huyu mama afanye nini? Kwa hiyo shauri, okoa hii ndoa. Kwa sababu
Nataka tuzungumze Malaki mlango wa 2 kuanzia mstari wa 14. Lakini ninyi mwasema ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu Bwana amekuwa shahidi kati ya wewe na mke wa ujana wako, uliyemtenda mambo ya hiana, angawa yeye ni mwenzako na mke wa agano lako. Hakuna mtu mmoja aliyetenda hivi ambaye alikuwa na ufahamu kidogo. Au je, kuna mtu mmoja atafutaye mzao mwenye kumcha Mungu? Kwa hiyo jihadharini roho zenu, mtu awaye yote asimtende mke wa ujana wake mambo ya hiana, maana mimi nachukia kuachana, asema Bwana Mungu wa Israeli. Naye aifunikizaye nguo yake kwa udhalimu na mchukia, asema Bwana wa majeshi. Basi jihadharini roho zenu, msije mkatenda kwa hiana. Mtazamaji, haya ni maandiko, si hadithi ziliandikwa jana. Haya ni maandiko yaliandikwa miaka 2000 kabla wengine wetu hatujazaliwa. Na huyu ni Mungu akizungumza na Malaki akimwambia kuhusu nyumba ya Israeli vile walivyokuwa wakitendeana. Anaoa leo, wasipoelewana wanawachana. So Mungu akaleta mfano huu ya kwamba amekuwa shahidi wakati ulimchumbia huyu dada. Wacha vile unasema hakuna mtu alikuona ndugu.
Mungu aliona.
Mungu alishuhudia hata wakati ulimnunulia hiyo nguo ya ndani. Ukamwambia unajua nikikuwaza nafikirianga tu hivi, ukamletea nguo pale. Unajua nikikaa peke yangu naona baridi sana, nataka mtu wa kukaa naye. Mpaka hadi ukafanya huyu dada akamakinika, wacha nitumie lugha, akamakinika kwa matamshi yako. Mungu alishuhudia. Na maandiko yametuambia Mungu alishuhudia mke wa ujana wako, sio mke wa uzee wako, mke wa ujana wako. Kumaanisha hakuna ndoa inaanzianga miaka 50, ndoa inaanzia miaka 25, 30 ikienda. So Mungu huwa anashuhudia tangu siku ya kwanza, ndugu yangu, unapoanza kufanya kuchumbiana na huyu dada, Mungu anashuhudia. Dada, wakati unapoanza kufanya jambo la kuchumbiana na huyu ndugu, Mungu hushuhudia, kwa sababu yeye ndio mwanzilishi wa mipango ya ndoa. Kwa hivyo mnapoendelea, maandiko yametuambia alishuhudia mke wa ujana wako ambaye umemtendea jambo ama tendo la hiana, yani umemdhalalisha, umemtendea vibaya. Mungu alishuhudia. Ndugu, chanzo cha mateso ya kazi yako ni hiyo ndoa, kwa sababu mke wako akilia kwa ajili yako, hiyo kazi inafungika. Hakuna siku sikio litauma na kichwa kiseme hiyo sio sehemu yangu. Hakuna siku mguu utachupuka alafu sehemu ingine ya mwili iseme hiyo sio shida yangu ama hilo sio tatizo langu. Sisi wote, wewe na mimi, huyo dada Na wewe muko kitu kimoja. Kwa hivyo wakati wewe unamkosesha heshima, unamkosea amani, unamkosesha amani, unamkosesha furaha,
Unaipa mahindi yake.
unakosesha furaha, yani unamkosesha furaha ndani ya moyo wake. Ukienda kazini ni mwanzo wa mikosi. Nimeshuhudia wandugu wengi sana wakikuja kwangu, mchungaji, tupe ushauri, tumekosa kazi, huu ni mwezi wa pili, ni kama hata tutafutwa kazi. Ukichunguza pole pole, unafika mahali unapoguza tu na una mahusiano gani na mke wako katika ndoa, nakwambia oh, hata huyo mwanamke nataka nifukuze. Basi sasa umeguza kidonda ndugu. Ukianza kuchambua unagundua hata chanzo si kikubwa. Ndugu, wasipokutengenezea mavazi mazuri ya kwenda kazini, usijenge hapo gorofa ya kubomoa ndoa. Dada, usiponunuliwa chips leo, usijenge hapo gorofa ya kubomoa ndoa. Hizi ni vitu za muda, zinapita, zina mwisho wake, zina majira yake. Sasa wewe wakati unatumia hii kwa sababu ya kuvunja ndoa, ndugu, hiyo kazi inaisha. Nimeona watu ambao wamefutwa kazi kwa sababu hawana amani katika ndoa.
Mchungaji,
Nimeona watu ambao wamesababisha ajali barabarani kwa sababu hawana amani katika ndoa. Ndugu, tafuta, usiwe wewe ndio kusema, tafuta jibu, usitafute tatizo.
mchungaji, mke wa ujana wako.
Yeah. Mke wa ujana wako, Mungu alishuhudia.
Mchungaji, unajua tena hapo iko tatizo kwa sababu kuna ile wakati vijana ama kama bado mtu hajaoa, kuna ile kutafuta, labda alipata huyu akakuja akakuwa na huyu, alafu mwisho hatimaye ndiye akakuja akaoa.
Aha. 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 Yeah. Mrs. Right, Mrs. sijui nani, Mr. yote. Huyo sasa mwenye ulioa.
Sasa
Huyo sasa mwenye ulioa huyo.
hao wengine hawakuwa wake wa ujana wake
Hao ilikuwa ni katika majira tunayosema ya kuchumbia.
ya kutafuta.
Na wakati unachumbia hata miti utaichumbia tu.
Aya, kwa swala hilo tu naona kama hii swali inaweza ingilia pale hapa.
Aha.
Mtazamaji anauliza ya kwamba kati ya Yakobo na Raheli nani alizini?
Aha. Aha.
Kwa sababu wanabadilisha ni wale walibadilisha Yakobo na Raheli.
Aha. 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 Aha.
We ndio unaelewa sana. Anauliza nani alizini?
Kati ya aha.
Yakobo na Raheli, nani alizini?
Oh, wakati
Ni nini Jacob amefanya na Raheli?
Rael alikuwa Lea na Rael walikuwa watoto wa Laban. Naye Isaac alikuwa mume wa Rebeka ambaye ni mama wa Esau na Yakobo. Wakati Isaac anataka kubariki mzaliwa wake wa kwanza katika uzao ama katika urithi, tunapata akimwambia Esau, mwanangu, niandalie kitoweo nikule, moyo wangu ukubariki. Kisha tunasikia Rebeka alikuwa pale pembeni akisikia habari kuhusu Isaka anapotaka kumbariki nani? Esau. Akamwambia haraka haraka Yakobo, fanya hima, tengeneza kitoweo mpelekee baba yako ale, ili moyo wake ukubariki. Nao swali ni kati yake Yakobo na nani? Na
Raheli.
Raheli. Wakati Jacob ametoka kwao ameenda kwa Laban kwa wajomba yake. Kumbuka kwa kina Rebeka ndio penye nani alikuwa ameenda, Jacob. So ameenda kwa mjomba yake Laban. Akiwa huko akafanya kazi, kutumikishwa kazi, akampenda Raheli kama mke wa kwanza. Lakini kulingana na desturi ya mbari ya Kiisraeli siku hizo, hakungetokea wa nyuma aoleke mbele ya ule wa mbele. So ikawa imeingiana tofauti. Wakachagua Laban na familia yao, wakasema haiwezekani Raheli aoleke mbele ya Lea. Hivyo Lea akakuja wa kwanza, ndio akaoleka akiwa mke wa kwanza.
Na kwa sababu hili halikufanyika kwa sababu ya misingi ya kindoa vile tunafikiria, ni misingi ya ndani sana ya ndoa, kwamba unaweza danganya huku nje ukifikiria Mungu hakushuhudia. Mungu alishuhudia, ndugu yangu. Wacha vile unatuambia ati hiyo ilikuwa kujaribu. Mungu alishuhudia. Hapa ni Rebeka amemsaidia Jacob kudanganya ya kwamba yeye ndio Esau. Mungu hangewacha hiyo iende tu bure. Lazima angelipisha kizazi. Ndio sababu wakati yeye Jacob amempenda Rahel sana, Mungu naye anaingia ndani ya wazazi waseme hapana, haiwezekani mdogo kuoleka mbele ya mkubwa. Sasa itabidi urudi ufanye kazi tena ndio muoe nani? Rahel. Ndio unaona kwa Rahel ambaye Jacob alimpenda ilibidi atumike mara ngapi?
Mbili.
Mara mbili. Miaka 14. Alifanya miaka 7 akaenda draw. Akarudi akafanya miaka ingine 7 ndio akapewa sasa Rahel. Ndugu yangu, huu ni ushauri ninakupa. Kwa sababu leo tuko kwa masuala ya jukumu la mume katika ndoa. Angalia, ilibidi Jacob agharamike mara mbili ili sasa mpokee yule ambaye moyo wake ulimpenda. Na wewe ndugu uko pale unasema hata si kumpenda huyu, utagharamika mara ngapi? Mara mbili.
Mara mbili.
Yaani alikuja mwenyewe, utasababisha aende, ndio sasa umwendee tena upya. Utaumia ndugu. Kwa hivyo swali ni kwamba haya matendo ni nani alikosa? Mwenye kukosa ni Jacob. Na kwa sababu Mungu hangewacha hiyo iende tu bure, akafanya Jacob alipe mara mbili ili achukue kila alitaka. Nataka tusome mstari kuhusiana na jukumu la mume katika ndoa. Jukumu la mume katika ndoa.
Kumbuka tu mpenzi mtazamaji, ukiwa na swali usikose kuwasilisha kwetu, naye mchungaji ataweza kulishughulikia wakati anashughulikia mambo kama haya. Na maswali ambayo yalikuwa yameweza kuwasilishwa hapa siku ya leo, ninaona kama mchungaji ameshayashughulikia. Na hakuna swali ambalo labda tu lingine likiweza kujitokeza nitakuwa nawasilisha kwa mchungaji na akaweza kulishughulikia.
Asante. Efeso mlango wa 5 mstari wa 25 hadi 33. Maandiko yanasema, enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake, ili makusudi alitakaze na kulisafisha kwa maji katika neno, apate kujiletea kanisa tukufu lisilo na ila wala kunyanzi wala lolote kama hayo, bali liwe takatifu lisilo na mawaa. Vivyo hivyo imewapasa waume nao kuwapenda wake zao kama mili yao wenyewe. Ampendaye mkewe hujipenda mwenyewe. Maana hakuna mtu anayeuchukia mwili wake popote, bali huulisha na kuutunza kama Kristo naye anavyolitendea kanisa, kwa kuwa tu viungo vya mwili wake. Kwa sababu hiyo mtu atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Siri hiyo ni kubwa, ila mimi nanena habari ya Kristo na kanisa. Lakini kila mtu ampende mke wake kama nafsi yake mwenyewe, wala mke asikose kumstahi mumewe. Jukumu la mume katika ndoa. Jambo la kwanza, hatujaambiwa lingine, tumeambiwa waume pendeni wake zenu.
Wake.
Ndugu, ngumi sio ishara ya upendo. Usidanganye. Ndugu, mateke, panga sio ishara ya upendo. Hiyo ni mauaji, utafungwa. Hiyo ni dhambi umeleta, na mshahara wa dhambi ni mauti, utafungwa.
Wizi,
Ni dhambi, utafungwa.
wale wenye wanaibia wake zao waache.
Wachana nayo. Huyu ni mke wako. Sasa ukiibia mke wako, si umejiibia mwenyewe? Kwa sababu wakati atakosa chakula, atalala njaa, pia utalala njaa.
Na ikiwezekana sana wewe ndio utalia sana, kwa sababu wewe utalala njaa mara mbili. Njaa ya kukosa amani, amekupigisha kelele huyu mama, na njaa pia ya kukosa chakula. Utakuwa kama Yakobo. Sasa akalazimika kugharamia mara mbili. Amegharamika mara ya kwanza, imeenda suluhu, amepewa Lea. Hakutaka Lea, alitaka Raheli. Akarudi tena kwa kiwanja mara ya pili, ndiye akapewa Lea. Jukumu la mwanaume katika ndoa ni kupenda mke wake. Jambo la kwanza ni kupenda. Na tumepewa mfano mzuri ya kwamba kama na vile Kristo naye alivyofanya nini? Alivyolipenda kanisa hata akajitolea kwa ajili ya kanisa. So jambo la kwanza ni kupenda mke wako. Jambo la pili ni kujitolea kwa ajili ya mke wako. Usijitolee kumuua, usijitolee kumupiga, usijitolee kumtendea matendo mabaya. Jitolee kumuonyesha ya kwamba unampenda. Wandugu, tuko pale, wewe unayenitazama, usijitolee sasa kuoa wanawake ukimwongezea mke wako, ati nitamuonyesha mimi ndio kusema. Usijitolee kumuonyesha ya kwamba wewe ndio unajua kutembea nje. Hapana, jitolee kumuonyesha unampenda. Jambo la kwanza. Jambo la pili ni wewe unafaa uelewe ya kwamba jukumu lako kama mume, unafaa kumpenda mke wako katika roho. Yaani umfurahie kwa ndani. Ukimuona umemuona malikia. Ukimuona umeona sehemu ya mwili wako. Ukimuona umeona mtu ambaye ni wa dhamana kwako. Maandiko yamesema katika Mwanzo ya kwamba nitamfanyia mtu anayemfaa kwa msaada. Kwa hivyo unapomuona mke wako usimuone adui, muone mtu anayekufaa kwa msaada, muone msaidizi wa manufaa katika maisha yako, katika roho. La pili, mpende katika moyo wako. Mpende kwa moyo, mpendeze, mfanyie matendo yatakayopendeza moyo wake. Unajua kuna roho na kuna moyo. So kumpenda mke wako, number one, mpendeze katika roho. Aone vitu vyako vikitoka katika roho vya kumwelekea, ishara ya kwamba unampenda. So unapompiga makofi na unaniambia kwamba hii ni ishara ya upendo, nina kasoro na wewe. Kwa sababu Mungu ametuambia katika maandiko katika Waefeso ya kwamba alijitolea kwa ajili ya hilo kanisa, akalipenda hadi akajitoa mwenyewe Kalivari, akamwaga damu ili kulisafisha kanisa. Na wewe ndugu, usijitolee vice versa, ati atanitambua. Jitolee kwa njia ya kumuonyesha ninampenda mke wangu. Unaweza jitolea kwa kufanya ile vitu ambavyo viungo vya kutia ladha katika ndoa ambavyo tulizungumzia wiki iliyopita. Ndugu, nunua chips leta. Ndugu, hata wacha chips labda ni 200. Wandugu, unaenda na mtoto dukani, unamnunulia Big Daddy, unamnunulia lollipop, unamnunulia twist, unamwambia mam, enda home, ambia mama nitakuja jioni. Unaona hiyo twist unayompa mtoto wako inamfanya mpaka asipokuona anakasirika. Ndio hivyo tu huyo mke wako anavyokuwa. So mnunulie hiyo twist leo, mnunulie leo hiyo Big Daddy, kuja na mbili, ukiona aibu kuja na mbili. Saa yenye watoto wamelala, mmekaa pale kitandani, toa moja mpe, toa ingine chukua, anza kumumunya pole pole. Mwambie nilipokupata mara ya kwanza niliona mtu anayenifaa kwa maisha yangu, na nikaona wewe ndiye mtu wa maana. Munenee maneno mazuri na kuambia ikifika kule kwingine hakutakuwa na burukushani, mambo itakuwa ni sawa, kwa sababu mke wako amekuelewa.
Mchungaji, ni ukweli upendo huisha?
Upendo ukikosa viungo vya kutia ladha unaisha.
Utaisha.
Yeah. Kabisa kabisa. Number 3, kuhusiana na mambo ya upendo, jukumu la mzee. Jambo la 4, mpende mke wako kutokana na vile alivyo kwa mwili wake. Usiseme napenda mke wangu kwa sababu nikiona mguu. Unajua, nataka niseme hili kwa watazamaji wetu. Wengine huwa tunajiambia Wasichana Waluhya ni wazuri kwa ndoa. Ukiuliza mtu kwa nini, anakuambia ukiona sehemu ya chini ya mguu yake inakaa mtu mwenye alikula akashiba. Na unajua hilo limeuza wasichana wetu wa magharibi mpaka sasa wametumika vibaya. Nataka niseme hivi ndugu, mpende mke wako katika roho, katika nafsi na katika mwili. Hizo vitu zote ziende pamoja. Ishara ya kuonyesha kwamba unampenda katika mwili, unaenda dukani unanunua nguo bila yeye kukua pale, na unapeleka, akivaa anatokea vile ulimuona katika sura zake, na hakuwa pale ulikuwa. Huyo mke hata kuacha, huyo mke hata kutoroka, huyo mke hataleta fujo mupigane ndugu. Jambo la tano, nataka tusome mstari mmoja kuhusiana na kumpenda mke. Waefeso mlango wa 5 mstari wa 22. Enyi wake, watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu, kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. Lakini kama vile kanisa limtiivyo Kristo, vivyo hivyo wake nao wawatii waume zao katika kila jambo. Sasa utagundua ya kwamba katika masuala ya ndoa ni ile hali ya two-way traffic. Nipe nikupe. Mume mpende mke wako, naye mke umutii nani? Mume wako. Unapokosa kutii, rungu zitatembea. Unapotii, mavazi yatakuja. Nataka tusome jambo lingine mahali fulani.
Kumbuka tu mpenzi mtazamaji, wakati mchungaji anaongea na anakuona na anakutazama, ukumbuke ni wewe ndiye anaongelesha mambo haya.
Kabisa.
Haya mambo ni yako. Na kama hujapitia, labda tu rafiki yako anaweza kupitia shida kama hizi, unaweza pia kumshauri. Kwa sababu wewe umeshabarikiwa na maneno haya kutoka kwa mchungaji, na ukaweza kuyatumia vizuri kwa kumsaidia pia rafiki yako. Unajua usikuwe tu rafiki mwenye ambaye hauwezi saidia rafiki yako, na umeweza kusikia maneno kama haya ambayo ni maneno mazuri sana.
Hiyo ndoa ipone.
Sasa usishangae saa ingine wakati mchungaji anakuangalia, anataka ukaweza kuelewa na kushika maneno ambayo anasema.
Ili hiyo ndoa ipone. Tuko hapa hiyo ndoa ya jirani yako ipone. Tuko hapa hiyo nyumba yako isimame.
Na tena mchungaji, kama hujaenda sana, labda tu ukaweza kuelimisha pia mtazamaji. Unasema jinsi Kristo alipenda kanisa. Kupenda kanisa, hapa wanatumia kanisa kwa njia ingine, ili kanisa ni building kanisa ama ni watu kanisa?
Kanisa ni mwili, mimi, physical, the physical.
Ni mwili. Kwa sababu mtazamaji anaweza kuwa anajiuliza ile jengo.
Anafikiria ni lile jengo.
Unajua ni vizuri kutofautisha, ndipo maneno haya yaingie mahali panastahili.
Hapana. Kanisa la kwanza ambalo nazungumzia ni wewe na mimi, ambalo Kristo alilifilia.
Jinsi Kristo alipenda.
Kristo hakukufa kwa sababu ya mijengo. Kristo alikufa kwa sababu ya mimi na wewe ambao tulikuwa tuna deni la mshahara wa dhambi ambao ni mauti. Yeye akalipa mauti, akaturudishia uzima ili tuishi tena. Kwa hivyo anapotuletea mfano wa waume tuwapende wake wetu
Jinsi
alivyojitolea yeye Kristo kwa ajili ya kanisa, ni upendo mkubwa sana
kwa ajili ya sisi. Sasa alisema wacha nikufe kwa ajili ya hao watu.
kwa ajili ya sisi. Hawa ye. Kwa hivyo wewe mume, jukumu lako ni kuonyesha mke wako upendo kiwango cha kujitoa. Yaani unafanya kazi, na nataka niseme hivi unafanya kazi, mwisho wa siku tu kumnunulia mke wako nguo ya ndani, hivyo tu, si umejitoa?
Lakini kuna waume pia wanajaribu hapa nje, mchungaji.
Ya, sikatai.
Kuna wale wanajaribu sana, ni shukrani kwao sana ambao mnajaribu.
Tena tunawapongeza.
Lakini sasa nao pia penye wanapeleka wamama nao pia
Wanataka nao wa respond. Unajua, nimesema pale mwanzoni ya kwamba mambo ya ndoa ni two way traffic. Nipe Nikupe.
Unajua kama nilileta leo hiyo lollipop na niambia na hii ni ya nini?
So
Hii ilipitwa na wakati. Tena inavunja
Nataka nikushauri wewe dada ambaye uko katika hiyo ndoa.
inavunja roho.
Nataka nikushauri wewe mtazamaji, wewe dada katika hiyo ndoa unayenitazama. Haya mambo ambayo ninasungumuza sisungumuzi kwa sababu ya kufanya muzaha.
Kwa vile unajua uliweka ukisema ni ya wanaume, sasa nao pia wanashindwa na sisi penye tunapeleka.
Nasungumuza nikiwa mchungaji ya juma lijalo nitakuwa nasungumuza, juma lijalo nitakuwa nachimbua jukumu la mama katika ndoa.
Tatizo, tatizo. Tatizo
Kwa hivyo leo ruhusu nisungumuze jukumu la mzee katika ndoa kwa kuchimba kabisa ndani, kwa sababu anafaa kujitolea ili kutimiza lengo la ndoa.
ya mzee.
Kumbuka ndugu, wewe ndio unafaa utoke huyu mama ashibe. Na wacha nikuwatie nguvu na niwatie moyo pia wa ndugu. Huyu dada ukimtoa kwao alikuwa 1 GB. Akifika kwako akuwe 2, 3, 4, 5, 6 GB. Watu wa kwao hawampongezi. Anapoenda kuwatembelea wanakupongeza wewe kisiri. Kwa hivyo unapojitolea kutimiza
Wakati wanasema mtoto wetu amenona, mtoto wetu
tena wanamuita majina yote, wanamwambia hapo ndio mtu wako. Huyo tunajua huyo ndio sasa mwanaume.
Sio yeye wanapongeza, ni mimi.
Wanapongeza wewe mume. So ndugu, wakati haujitoi, kumbuka hiyo ni max unajiangushia.
Siwaniambie tu, siwaniambie. Siwaniambie tu mimi bwana.
Wewe fanya, utasikia hiyo maneno. Kwa hivyo ninaposema nunua lollipop, nunua twist, nunua nini, hayo maneno nimefundisha maeneo ya magharibi kwa kanisa moja la PAG na likarejesha ndoa ya mtu. Kwa sababu walikuwa wamekaa, mama ni hivyo, mzee ni hivyo. Nikawaambia, nilienda kule nikiwa na Mungu amenisungumzia kunenea mambo ya ndoa, na nikawa nimenunua hizi vitu nikaenda nazo kama zawadi. So nilipokuwa napeana, mmoja akaniambia, mchungaji, inamaanisha nini hii? Nikamwambia hii ni ishara ya upendo. Na ndoa hiyo ikarudi. Sasa hivi wako na watoto wanne na wanaishi maisha mazuri, wamerudi kanisani.
Lakini pia mtazamaji akumbuke ya kwamba hatusemi tu unajua kuna mili ingine sio lazima tunone. Ndio.
Ndio, hapana. Unaweza kuwa haunoni kwa mwili.
Unajua ulikuwa umeongelea maneno ya 1 GB kuja 2 GB.
Mpaka 6.
Ama hiyo ni maneno ya kindani. Unajua mchungaji nao pia usiweke maneno ikuwe siri sana.
Hayo maneno ninayozungumza,
Jaribu kuweka tuelewe. Saa ingine unakula mwili inakataa. Sasa
nataka niseme hivi. Katika ndoa, ndugu, unapopatikana unakula na hauna mwili, hauna afya mzuri, chunguza mahusiano yako na mke wako. Kuna mahali hamuelewani. Kwa sababu kama amani iko katika hiyo ndoa, hata mkilala njaa, amani iko na afya iko.
Inakuwa
Kumbuka, afya ni jambo la muhimu sana na la kimsingi katika maisha, mahusiano ya kindoa. So unapogundua ya kwamba hakuna afya katika ndoa na watu wanakula na kukunywa, huyu mume
unamaanisha hakuna kukonda kama iko amani.
Hakuna.
Na hii amani inaletwa na huyu mwanaume
ambaye ni sharti ajitoe. Nataka tusome mstari Waefeso
na wanaume ambao mnatufuatilia, mnasikia hiyo maneno kweli? Unajua hata sisi pia ni wanaume, sasa hii maneno pia
inakugonga ikitugonga.
Ndio maana tunawatazama.
Waefeso 5 mstari wa 28 tusome.
Vita muache bwana.
Wachana na vita. Mstari wa 28. Vivyo hivyo imewapasa waume nao kuwapenda wake zao kama mili yao wenyewe. Ampendaye mkewe hujipenda mwenyewe.
Mwenyewe.
Ndugu, ukichapa suti asubuhi, kiatu yako inamulika saa 6, kiatu imeng'ara. Mke wako naye pia ng'are. Si unataka afurahi, na we pia furahisha yeye, kwa sababu yeye ndiye anahakikisha. Hata mimi vile unaniona hivi mtazamaji, si unaona nimetokea vizuri? Nimetokea mtu ambaye ametoka kwa nyumba, sijatokea mtu ambaye ametokea msituni. Nimetokea kwa nyumba. Na ili nitokee hivi, huyo mama alikaa kaona haya mavazi yanafaa kwa siku ya leo katika hii studio. So wewe ndugu, huwezi kuwa unajipenda na umpendi mke wako.
Nilifurahisha. Hii ni pongezi ya mama ama ni yako sasa?
Hii ni pongezi kwa mama, alifanya kazi mzuri.
Mtazamaji akiniona anafurahi.
Na kuna mahali pia wewe umefanya ndiye akaweza kukufanyia hivi.
Na kuna mahali ambapo pia
Unajua usituambie tu
mimi kazi yangu nilitimiza.
Oh, kuna kitu ulifanya.
Lazima, kwani kifuli inafunguliwa pasipo kifunguu?
Ya wewe unasemaje mtu hawezi ndasema nimeona mchungaji ameng'ara. Mimi pia nataka nitoka kama nimeng'ara.
Ndugu, usiende kuleta fujo, nataka ning'are na hujanunua. La pili, ndugu, usilete fujo na hiyo nyumba hata chakula peke yake hawaoni.
Hakuna. Hiyo hata ng'ara.
Nimeona wandugu, wacha nisungumzie ili wandugu. Jambo la pombe limeharibu ndoa mingi sana. Na ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu wakati unakosa kupata mshauri mzuri, unatafuta alternative solution ya kuleta amani kwa ndoa, unaingia kwa pombe. Mke wako akikuona umelewa, anashindwa kukutunza. Anaposhindwa kukutunza, anakuachia ulimwengu ikutunze. Ulimwengu kukutunza, utapitanga mahali wameuza wanasema zinaitwa rejected clothes. Sasa unanunua longi ambayo ni size 42, alafu unapitia pale kwa fundi mwenye pia naye ndiye anajifunza, anashona sehemu moja inakuwa juu, ingine inakuwa chini. So ukitembea ni kama unaonyesha style, kumbe ni longi ilitengenezwa baya. Ndugu, makosa si ya huyu mama, makosa ni yako.
Kuna ndugu anasema ati mama ni hiyo amejipata kunywa pombe sababu ya mama. Mama alikuwa anampea stress, sasa amejipata anakunywa pombe.
Yeye ndio stress, si mama kwanza. Yeye ndiye anatakana ajichunguza, aone huyu mama hii kisirani analeta ni ya nini? Labda kitandani, ndugu, wewe si mzuri. Siuombe Mungu akusaidie upate ushauri mzuri. Labda ndugu, ile tu furaha ya kuonyesha mama hauna, haujui kufurahisha mama.
Lakini kuna watu wengine wameumbwa hivyo.
Ya, kuna watu ambao, lakini hilo sio jambo nzuri.
Hawajui kufurahisha.
Ndugu, kumbuka,
Ajifunze.
mimi nauliza wewe ndugu mwenye unanitazama sasa hivi, si ulioga asubuhi na hata saa hii pia jioni unataka kuoga, kumaanisha unaupenda mwili wako. Na maandiko yametuambia katika Waefeso mlango wa 5 mstari wa 28 ya kwamba tuwapende wake wetu jinsi tunavyojipenda sisi wenyewe.
tuwapende jinsi
Na ameendelea kusisitiza, anayejipenda mwenyewe, anayependa mke wake anajipenda mwenyewe.
amejipenda mwenyewe.
Kwa hivyo ndugu, usiseme mimi, oh, mimi ndio atanitambua, atanielewa, oh, sijui mimi. Hayo yote ni viungo vya kupunguza ladha ya upendo katika ndoa. Tukiwa hapa mimi na director nataka tukushauri kuanzia leo, wachana nayo. Hiyo laini unaingilia hautaleta suluhisho. Mwisho wa hiyo pombe ndugu, utaenda kaburini mapema. Hao watoto ambao unawapenda hautawaona tena. Nimeona mtu akiuliza ya kwamba sasa nilikuwa najutia kwa nini nilioa nikazaa na huyu mwanamke au watoto, sasa sitawaona tena.
Hiyo maneno iko sana.
Ndugu,
Hiyo iko sana mchungaji.
huyu mke ukiwachana naye tu hapo penye umemwacha, ukienda kaburini asubuhi, jioni kuna mwenye anamwambia nilikuwa nangoja tu,
Atamchukua,
si ndio? Na imagine wewe ndio mwenye shida yote. Kwa nini ujipeleke kaburini kwa swala ambalo linaweza tatuliwa hapa kwa studio ya Dr. LJ Media? Kwa nini uende kaburini kwa sababu ya hilo swala? Si ufuatilie hii mjadala ikusaidie. Kama unaona huyu mama ndio kisirani sana, jifunze kutuliza na kumletea vitu vizuri vizuri kila siku.
Kunyamaza mchungaji, unasema si ujinga kwa mwanaume.
Si ujinga.
Si amekaliwa,
Ukikuja tuna akianza kuongea, oh, wewe ni mwanamke mjinga, wewe ni mwanaume mbaya, wewe ni mwanaume hujui kutunza mwanamke.
nyamaza.
Wewe tulia. Toka pale nje, rudi na juisi ya 200, weka kwa meza. Si unaona niliongea ndiye akaleta, ni sawa, lakini si umenyamaza hata wewe. Sasa juisi imekunyamazisha, hiyo maneno tumemaliza.
Umemaliza.
Miezi ikienda, miaka ikisonga, kabla ajue ulimshinda, mumefikishana kaburini.
Sasa machipisano kwa nyumba unajaribu kusema yasiwe machipisano mabaya.
Yasiwe majibisano mabaya.
Machipisano mabaya italeta shida.
Director, nataka nipee mtazamaji wangu msemo ambao nilipewa na baba yangu wakati namuoa mke wangu, na kukawa na fujo wakati fulani.
Huyu baba yako tu mwenye alikuwa anachapa mama ama mwingine?
Baba mlezi. Siku moja nikaenda nikawa tumekosana na mke wangu, Tumepitana, ni kama mimi ninakufa. Kwa sababu ninapenda mke wangu, napenda watoto wangu.
Ni nini sasa nawe?
Sasa tumekosa kuelewana, ameenda kwao. Sasa ni kama hatarudi, na nikimpigia simu ananiambia si ulitaka hivyo, wacha nikae kwetu na ukae kwenu utafute mke mwingine.
Lakini wakati hiyo ulikuwa hujakuwa mchungaji.
Nikauliza, nimekuwa mchungaji. Nikiwa mchungaji, hayo maneno yakafanyika. Nilipoenda kuuliza nyumbani,
Nini ulikuwa umefanya kwanza mchungaji? Hiyo hadithi tuambie vizuri, tunaona wewe uko na maneno.
nasema hivi mtazamaji, haya maneno ninayokuambia, majibisano kwa ndoa si mazuri, usifikirie ni hadithi. Hiyo ni ukweli nakwambia. Tulikuwa hatungeelewana na mke wangu. Akianza kuongea mimi nakuwa juu. Ninapanda juu kabisa mpaka nataka kumuonyesha mimi ndio najua kuongea, kwa sababu mimi nina sauti ile ya uchungaji sasa inatoka na maneno mazito mazito. Na yeye anajua mimi sipendi matusi. Kwa hivyo sasa yeye anarusha matusi. So akirusha moja, mbili, ya tatu mimi nataka kumwangukia. Basi siku moja mkono ukateleza ukaenda pande ule mwingine. Naye akasema nitakuonyesha kwa nini mkono yako ni mbaya na imekuharibia ndoa. Nilipoenda nyumbani nikauliza baba mlezi, akaniambia, mtazamaji sikiliza vizuri. Aliyemshinda mwanamke kwa hekima alikufa muuni. Alikufa muuni. Na yule ambaye mwanamke alishinda akili alizikwa na mke wake. Inamaanisha hivi, ukitaka uishi kwa ndoa hadi huyo mke akuzike, huyo mume akuzike, ondoa majibisano yasiyo na maana. Leta upendo kila wakati unaona kuna kukosana katika ndoa. Kuwa wa kwanza kuonyesha upendo, kuwa wa kwanza kuonyesha kutubu. Kutubu ama kukairi ni yani unahisi kweli hata umekosa.
Unajua mchungaji, mtazamaji alikuwa ameteka sikio.
Yeah.
Sasa hii hadithi yako sasa nao unamaliza haraka aje?
Anataka kujua ilikuwaje mchungaji. Nimekatiza kwa sababu ya muda, ila nataka ujue mtazamaji wangu, mimi niliambiwa na hilo sitawahi sahau.
Lakini sungeongeza kidogo tu. Hata mimi nilikuwa nafuatilia sasa, nataka nisikie vile walikalisha chini wakaweka hivi mikwaji.
Mimi ni mchungaji sasa walishindwa hata tutaongeaje. Badala ya kuongea walituuliza ni nini iliwakosanisha. Mimi nikakaa chini nikasema, wazazi, mimi sipendi matusi, lakini mwenzangu anapenda kunitusi mbele ya watoto. Na
Lakini huyu mke alienda kwenu ama kwao?
alikuwa ameenda kwao.
Oh, sasa wewe ukamfuata kwao
Na maandiko yametuambia anayependa mke wake anajipenda mwenyewe.
mwenyewe. So ukamfuata huko kwao.
Kwa sababu ninajipenda.
Baba ya msichana akakuweka pale, akakuuliza maswali.
Tukakaa chini.
Labda ulienda peke yako, ulienda na wazazi?
Nilienda na wachungaji wenzangu na mtu mmoja kutoka katika familia na tukasuluhisha, na sasa hivi tuko kwa miaka 14 katika ndoa bila tatizo.
Tangu mfanye mambo kama hayo.
Ya.
Sasa hii maneno unasema yaliwahi kufanyikia wewe mwenyewe, si ati na hadithi za kufikiria.
Simpi mtazamaji wangu mashauri ya abunuasi. Nampa mtazamaji wangu mashauri ambayo mimi nimeyapita ndani na nina uhakika kuyatumia. Kwa hivyo nimeyatumia, yamenisaidia. Ndio maana nakuambia wewe mtazamaji, yatumie kwa faida ya kukusaidia ili hiyo ndoa isivunjike.
Tuseme wakati mwingine mtu anaweza sema kama wewe ni mchungaji namna hivi, unasema sasa unataka kuvaa nguo ya kuwa tu mtu wa kawaida, mwanaume wa kupigana na bibi, ama ni ile nguo unataka tu kuvaa ya kuwa mchungaji na utii mke wako?
Aha. Nataka niseme hivi. Nikiwa hapa studioni, mimi ni mchungaji. Nikiwa kanisani, mimi ni mchungaji. Nikifika kwangu,
Kwa nyumba.
mke wangu ndio pasta wangu, anakuwa mchungaji wangu.
Sasa kwa nyumba wewe unakuwa nani?
Mimi nakuwa mshiriki. Naambiwa maneno nisikie. La pili, nikifika kwangu, mimi ni mume, baba, bwana wa fulani. Kwa hivyo nikishasimama kwa malengo ya baba wa fulani, Mtoto wangu hawezi kosa nikose kumnyorosha ati kwa sababu ni mchungaji.
Saa ingine hata ni vizuri kusalimia watoto wako ukiwa kwa studio.
Haleluya.
Unajua si rahisi hata pia unasema mimi ni papa ya mtoto fulani. Sasa mtoto atakuuliza na baba, kwani kusema tu jina yangu? Hata wakati unasema jina ya mama, oh, atasikia vizuri.
Haleluya. Mtazamaji wangu, nataka unisikilize vizuri.
Tunajifunza kutoka kwako.
Mimi nikiwa hapa ni mchungaji wa washirika wengi sana, pamoja na wewe unayenitazama na kunifuatilia. Nikifika kanisani, mimi ni mchungaji wa wewe ambaye unanitazama na kunifuatilia, na pia wewe ambaye unisikizi kwa sasa. Nikitoka pale kanisani nikienda kwangu, na kuwa mume wa mke kwa jina Lilian Simiyu, na kuwa baba ya watoto Hannington, Faith and Precious.
Oh, huwa nasikia ukitaja jina Faith. Sasa nilikuwa najiuliza huyu ni mtoto wa mchungaji ama
Yeah. Faith ni mtoto wangu wa pili.
unajua huwa nasikia ukitoa mfano unatoa kwa Faith.
Yeah.
For example Faith. Nilikuwa nauliza, hey, siku ingine nitakuuliza kwani huyu Faith inakuache tu kwa mdomo umezoea ku
Huyu Faith ni nani? Faith ni mtoto wangu wa pili. Nina kijana anaitwa Hannington, nina msichana anaitwa Faith na nina msichana pia anaitwa Precious. Hawa ni watoto wa baraka sana katika maisha yangu. Ni wazuri wa ajabu.
Ni maneno ambayo unasema unapeana ushauri ambao we mwenyewe umepitia.
Ndugu, ukitaka hiyo ndoa idumu, wacha kuonyesha sura ya mawe ama sura ya nyundo. Leta sura ya chapati kwa nyumba, leta sura ya mandazi, leta sura ya furaha kwa hiyo ndoa. Tumeambiwa mpende mke wako katika roho na katika nafsi na katika mwili. Jukumu la mwanaume, huenda naweza soma katika Kiingereza, linasema ya kwamba the responsibility of a husband is to be aware of what gives his wife pleasure physically and tenderness. Yaani jukumu lako wewe kama ndugu ni kuhakikisha huyu mama unamridhisha katika moyo wake, katika ulimwengu wa asilia na katika ile furaha ya ndani.
Kuhakikisha
Asikuona aone simba. Faith na Precious wameact shairi moja ambalo nitawaleta hapa siku moja watasema.
tunataka tuwaone hapa siku moja wote.
Walileta shairi ambalo walinifurahisha sana, ilikuwa Disemba mwaka 2020. Wakasema, baba tuna shairi. Nikataka kulisikiliza. Huenda mtazamaji wangu atanisikiliza leo. Sema ya kwamba baba tunataka tulete. Nikawapea vipasa sauti, wakasema ya kwamba baba kwa pombe, mama kwa pombe. Asubuhi ikifika, baba kwa pombe, mama kwa pombe. Jioni mama akirudi anauliza, wanangu mumekula? Watoto wanamwambia, mama tukule nini, tumbo mtupu. Mzee akirudi amelewa chakari, wapi chakula? Hakuna chakula. Mama anapigwa kofi pap, watoto kofi pap, wanalala wote. Wakiamka asubuhi wamesononeka. Sijalitamka vizuri, lakini siku moja watakuja kusema na itakuwa baraka. Kwa hivyo jukumu la wewe mwanaume katika ndoa, la kwanza ni upendo. La pili ni kuhakikisha unamtimizia huyu mama uzuri wote wa furaha ya ndoa. Kwa hivyo wewe unapokuja na visirani vya kazini katika ndoa, ni makosa umefanya. Mshahara wa dhambi ni mauti. Na tumeambiwa hakuna mwenye anajipenda ama hakuna mwenye anapenda mke wake ambaye hajipendi. Huwezi kuwa unasema unajipenda na upendi mke wako. Huwezi kuwa unasema unajipenda na hata kuoga uogi.
Tukimalizia mchungaji, tukimalizia tu kwa sababu ya wakati.
Aha. Nataka nisomee mtazamaji wangu mstari mmoja tu na kisha tutakuwa tunamalizia. Katika Timotheo wa kwanza, mlango wa 5 kuanzia mstari wa 8. Maandiko yanasema, lakini mtu yeyote asiyewatunza walio wake, yani wale wa nyumbani mwake, hasa ameikana imani, tena ni mbaya kuliko mtu asiyeamini. Ndugu, jukumu lako ni kujukumika kwa ajili ya huyo mke.
Kwao kulikuwa na chakula kizuri kitamu kuliko hata kile wewe unaleta. Kwao alikuwa na wazazi ambao wangemnunulia mavazi, hata ni miongoni mwa yale waliyomnunulia ni yale ambayo ulikuwa ukimuona ameyavalia unasisimuka.
Alikuwa anapendezwa nayo.
Ulikuwa unapendezwa nayo ndugu. Kwa hivyo unapomleta, mnapokuwa pamoja, mnakuwa kiungo kimoja, hamkui wawili. Sasa unafaa kujua ya kwamba ukivalia nguo utokee vizuri, upendeze ule wa nje, pia inatakana na wewe umvalishe huyu mke wako atokee vizuri, apendeze ule mwingine, ili upendo uendelee kukaa katika hii ndoa. Kwa hivyo tumeona katika Timotheo wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 8, tumeambiwa kwamba asiyejukumika kuwalisha na kuwatunza walio wa kwake, yani walio wa nyumbani mwake, huyu mtu ameikana imani, tena ni mbaya kuliko asiyeamini. Kumaanisha nini? Ndugu, usiingie katika ndoa na ukaleta kiburi. Ndoa hailelewi na kiburi. Ndoa haina ile mapurukushani. Ndoa inataka amani siku zote, na ukitaka utaishi na mke, kuwa chini akuwe juu. Jukumu lako ni kuhakikisha unamletea chakula, unamvalisha, kama ni watoto waende shule, kama ni mavazi avae vizuri, na pia umuonyeshe upendo. Itakuwaje ndugu, yule manager wako unamshika mkono, mnaenda lunch time, na mke wako hata kwenda naye shopping ni dhambi. Ndugu, rekebika. Namaliza nikisema, ndugu, rekebika. Kumbuka ni mchungaji Collins wa kanisa la Everlasting Christian Church mjini Eldoret, mtaa wa Huruma, maeneo ya Sungura, na kukaribisha sana. Karibu. Kwa maelezo zaidi tufuatilie katika YouTube channel yetu Dr. LJ Media kwa kusubscribe na kulike, na utatupata, ama unipigie simu 0714830245. Ni mchungaji Collins Simiyu. Barikiwa. Nataka tuombe na wewe kabla nimlete bwana director anapotumalizia. Nataka niombe na wewe ambaye umekuwa ukishangaa, nitapata wapi mshauri ambaye ataweza nisaidia ili ndoa yangu isivunjike. Nimeona watu wengi wanajutia, watoto kuteseka, wanabaki mayatima, wake wanabaki wajane, wanaume wanabaki wahuni. Nimeona wanaume wengi ambao hawana ndoa kwa sababu ya mambo ambayo hawajaelewa. Leo nataka tuombe hiyo ndoa, Mungu aweze kuirejesha katika jina la Yesu. Amini mtazamaji wangu mahali ulipo, haijalishi wewe uko kwa hali gani katika hiyo ndoa, haijalishi umepitia mambo gani, nataka nikunenea kwamba Mungu anaweza, hiyo ndoa inaweza ikarudi tena katika jina la Yesu. Baba, ni asante kwa ajili ya mtazamaji wangu ambaye amekuwa akifuatilia kipindi hiki cha mjadala kuhusu ndoa. Nimezungumzia majukumu ya mume katika ndoa. Naomba ya kwamba Bwana utampa neema huyu ndugu ya kuendelea kujitolea kutunza ndoa yake. Mpe neema ya kutunza huyu mke, mpe neema ya kutunza hawa watoto katika jina la Yesu Kristo. Wale ambao Bwana hawana riziki ya kazi, tunaomba ya kwamba unaenda kufungua milango ya riziki ya kazi, ili Bwana wanapotoka asubuhi warudi angalau na mkate katika meza zao, wapate chakula cha siku, waweze kuwatunza hawa watoto wao, waweze kutunza hawa wake wao kwa utukufu wa jina lako. Naomba hiyo ndoa urejesho, naomba hiyo ndoa amani, naomba hiyo ndoa upendo, naomba hiyo ndoa furaha katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa sababu Bwana unaenda kutenda. Asante kwa sababu ya hii ndoa ambayo umerejesha. Asante kwa sababu ya huyu ndugu sasa ambaye amepata kupona kwa sababu ya majeraha ya ndoa. Asante kwa huyu dada ambaye amepona kwa sababu ya kupona majeraha ya ndoa kupitia ushauri. Naomba ya kwamba huu ushauri Bwana hautakuwa tu hadithi, hautakuwa tu mambo ya bure, lakini itakuwa ni mashauri ya baraka katika maisha yao na katika maisha yetu kwa utukufu wa jina lako. Jinsi alivyotusaidia ya mashauri Baba, naomba yasaidie watazamaji wetu na ndoa katika taifa la Kenya iweze kupona, ndoa katika wenyeji wa taifa la Kenya iweze kupona kwa utukufu wa jina lako, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Hadi wakati mwingine, Bwana akubariki.
Kumbuka tu mpenzi mtazamaji, kama kawaida tu kwa kuniita mwana wa Enoch. Hadi wakati mwingine, Mungu akubariki.
Amen.